I've mentioned to you.
Residents from all seven sub-counties in Busia took part in public participation forums to deliberate on the county's 9.4 billion shilling budget estimate for the 2025-2026 financial year. Now, during the sessions, residents discussed various ways to enhance the county's revenue generation with a focus on increasing on-source revenue streams. Now, Teso North Sub-County Administrator Cecil Juma commended the county government for proposing the introduction of levies and on sand mining and livestock market fees.
Ninaichukulia ni kwamba tunaibiwa rasilimali yetu ya Busia County, kwa sababu tulikuwa na tarajia county ingekuwa ndio watchdog yetu, ingekuwa inaangalia na kuweka mikakati ambayo inaweza kusaidia yule mwananchi ambao anapeana ile mchanga.
Tunashindwa, mbona hiyo wage bill inakuwa juu, na tena tunaangalia ni kama kuna wale wafanyakazi gushi katika hii Busia yetu. So ni afadhali wage bill irudi chini, waangalie kabisa habari ya hiyo wage bill irudi chini.
Members of the public have gone through the revenue streams that we have. They've also proposed other revenue streams.